Kuanzia leo usiniite tena baba wala usiniamkie, nisije nikakufanya kitu kibaya.
He, shoga yangu, kweli haya ni makubwa, madogo yana unafuu. Mwe, kama mambo yenyewe ndo haya, kweli ni mazito. Kwa hiyo na wewe uelewi imekuwaje na hujawahi kulala na mwanaume mwingine na umekuta una mimba na mtoto sio wa mume wako. Mi hapa nashauri tu tufanye kipimo kingine. Ndio hivyo shoga yangu, yani mambo yenyewe ndio yamekuwa mabaya kama hivyo. Hapa penyewe nimekuja kufanya kipimo kingine maana mume wangu ni anamchukia mtoto bara. Hebu ngoja niongee na mtaalamu tuone tunafanyaje kuhusu hilo swala lako. Jabir, niko hapa shangazi yako, niko hapa tumsubiri huyo babako anayedai wewe sio mtoto wake, ama ndo ameanza huo ushenzi ushenzi wake.
Shangazi, yani ndo hivyo, baba amenikataa na amesema nisimwite tena baba, la sivyo ataniadhibu. Hata sielewi nini kimetokea shangazi, yaani upendo na furaha kwenye nyumba hii haupo tena.